Doto, tunakushukuru sana bro.
Shukrani sana, shukrani sana. Si unajua watu weusi kama Ega Labibu mnapendwa sana.
Yes. Yeah.
Aha.
Basi sawa. Doctor.
Sio mtoto kakuelewa huyo.
Ndio.
Luludiva.
Eh? Fanyaje?
Doctor, mimi
Eh.
Umemuelewa huyo?
naomba tulete Mr. Right number 3.
Okay. Huyu sasa ndo Mr. Right wa tatu na ndo Mr. Right wa mwisho. Na ninaweka karata zangu kwamba Mr. Right anaondoka na baby. Yani leo Mr.
Kweli eh?
Right wote watatu watakuwa wameondoka na baby.
Kweli eh?
Mr. Right number 3 on the stage.
Yeah.
Welcome.
Hey.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Oh.
Hello, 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 Mr.
Cheza, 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 cheza.
Right. You be number one in my life.
We. Ah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ah. Ah. We. We.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
We. Cheza, Mr. Right.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Aha.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Dagi, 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 Dagi. Mr. Right. Hello.
Hello, Mr.
Mr. Right.
Right, kila kitu naona uko right.
Huyo anapiga simu right.
Hello, Mrs.
Oh.
Right, kila kitu naona uko right.
Ehe. Ongeza makofi wewe. Hello, hello, hello.
Hey! Hey!
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Hello, hello, hello.
Mrs. Right.
Thank you.
Hello, hello,
Eh bwana.
Mr. Right.
Right.
Mama pale.
Hebu mpatieni maua yake ya makofi, mpatieni makofi yake tafadhali.
You be number one in my life. In my life, you're my sunshine.
Mr.
In my
Right kachangamka.
Asante. Eh?
Kachangamka.
Sasa hayo yalikuwa ni maua ya makofi, unakwenda kupata maua ya maneno kutoka kwa Doto Magari.
Doto mpe maua yake.
Ah, mdogo wangu umenyoka. Kwanza nilikuwa nashangaa watu wafupi mbona hamna, kumbe mpo. Ah, umeondoka na watu. Mdogo wangu umeondoka na kijiji. Kwanza umeona kwanza mambo bwana, unajua umelipiga rumba hapa. Umelipiga rumba hapa kama Chris Brown, sasa watoto wanakuachaje? Watoto wanakuachaje hawa mdogo wangu?
Ah, Doto.
Umenyooka. Rangi ya mtume udongo wa Maka, rangi nyeusi ujue mko wachache. Sijui umeelewa mdogo wangu? Yaani wewe jiwekee ushaondoka na kijiji.
Sasa Doto,
Sijui umeelewa mdogo wangu? Kwanza unajua kuyakata madude, majoka, nini nini nini, makembe nini, masaa, mabinzali. Ah, we basi staki. Staki mdogo wangu. Faa, makofi jamani. Umeondoka na warembo. Changamka wewe.
Basi, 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 basi.
Wewe umerogwa, changamka wewe.
inatosha, inatosha, inatosha Doto.
Basi.
Inatosha.
Ah, bro, naomba geuke sasa. Naomba geuke. Jamaa mwenyewe anasema, da kweli kazi ipo. Ana mabinzali.
Ah, si balaa kabisa, komesha huyo.
Okay. Sasa my brother, nimependa vibe ambayo umeingia nayo. Of course na yote ambayo amezungumza Doto Magari naona kabisa unayastahili. Sasa warembo wapo 16, watakiwa wawe 18 kwa sababu wenzako wawili wamefanikiwa kuondoka na baby, si ndio? Wewe kati yao unatamani uondoke na nani? Huyo hutaki kumtaja hadharani. Angalia waliobaki, ni yupi unatamani kuondoka naye? Ni yupi unahisi kwamba anakufaa kuwa mama watoto wako, mkaanzishe maisha, vitu kama hivyo.
Simtaje. Soma jina, yeke moyoni.
Njoo nalo kwangu.
Njoo, nenda pale kwa Ami.
Mbona anapeleka kwa Doto?
Kamnong'oneze.
Mwache bwana aje kwa Doto Magari.
Umnong'oneze.
Yeah. Bado unaangalia?
Jiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu
Njoo ninong'oneze. Njoo huku, njoo huku. Ehe.
Sio kumwambia mchague mdogo wako.
muhimu, namweleze afahamu kwamba ninapata tabu.
Nani?
Hivyo upate tabu na mimi nipo.
Jiwa peleka salamu.
Okay.
Utapanda lenji leo, utapanda lenji.
Finally.
Pigeni makofi Mr. Right number 3. Oh yeah. Bro, kasema pale. Warembo nao walikuwa wakimwangalia kwa umakini toka ameingia Mr. Right number 3, na haya ni maamuzi yao. Ngapi hiyo?
3, 2, 1.
3, 1.
Aha.
Mbona
Mimi niliwaambia Rabi ulimpaje nafasi Lulu aweze kutabiri. Lulu,
nina imani na Mr. Right. Mr. Right kweli, oh kweli, kweli kabisa jamani, kweli, oh kweli.
Kweli, kweli, Mr. Right. Kweli. Kweli, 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 Mr.
Mr.
Right.
Right, nina imani na wewe, muda bado upo.
endelea kuwa na imani.
Nataka kumsikia Kidawa. Kidawa.
Na nywele zake hizo.
Brenda Fassie.
Kwanza naomba uwashe taa na kuzima ili nijue taa yako kweli iko unafanya kazi au umeamua tu. Eh? Si ni Mose Iyobo mwembamba huyu? Eh? Shida iko wapi?
Mambo.
Eh?
Sio pigo zangu.
Sio pigo zako.
Piga. Eh.
Pigo zako ni zipi?
Watu fulani hivi ma gentleman warefu kidogo.
Umejuaje gentleman?
Eh? Mimi sikusikii.
Gentleman si mpaka aanze kukaa na wewe.
Mrefu, mfupi, mwembamba?
No, so sio kimo hiki.
Eh?
Au utamtoa wapi huyo mrefu mfupi? Njoo naye wewe.
Sio kimo hiki. Anasema sio kimo hiki.
Ah, okay.
Mimi ukiniambia kwa haraka haraka mtu ambaye naona anaweza katengeneza couple fulani amazing na Mr. Right ni Mwamini.
Nani?
Mwamini. Na kama unabisha Mwamini, sogea. Sogea hapo Mwamini. Njoo, wewe njoo tu, usiogope.
Mwamini ujisikii? Sogea.
Njoo, njoo tu.
Changamka Mwamini. Mtu umechaguliwa Mbedodo mchangani, babake ana sheli za mafuta huyo. Wewe vipi, jiongeze wewe.
Okay. Unaona? Mimi kwa haraka haraka naona kuna bonge la kapo. Ponye mnasemaje? Hii imeenda ienda.
Imeenda hiyo.
Aya.
Shakira vipi?
Eh?
Shakira vipi?
Eh? Mwamini rudi.
Shakira.
Mwamini rudi, asante.
Tena Shakira itapendeza kwa sababu anachanganya rangi.
Black na white, eh. Shakira msogea hapo.
Katoto kanakuwa ka chocolate.
Shakira sogea hapo.
Yes. Shakira njoo. Na kwa mbali viatu pia mnafanana kwa mbali.
Shakira nini embe dodo hilo? Wamefanana mpaka raba.
Umeona sasa mnakwenda mpaka raba kweli kajisemea nani lia.
Hey, umeona juu nyeusi na wewe nyeusi.
Eh? Aya.
Huyo ndo wa kwako sasa. Huyo ndo wa live.
Eti walai.
Okay. Asante Shakira. Kwa haraka haraka Mr. Right anafanana na moja kati ya dancers wa Diamond Platnumz.
Mambo.
Mambo?
Mambo.
Wewe unaonaje?
Eh.
Wewe
Unaonaje?
Wewe unaonaje?
unaonaje?
Ah, safi, naona pata chini yake pale na Simba, Diamonds zinafanya vizuri sana.
Ala. Ah.
Okay.
Kaandika hivyo.
Basi tuende moja moja tuangalie profile ya kwanza Mr. Right baada ya warembo kutoa reaction zao. Taa zote zimezimwa. Huyu ni nani? Anashughulika na nini? Hem, tujuze kuhusiana na wewe Mr. Right.
Kwa majina mimi naitwa Bisheni Gerard Chirunda, ni mzaliwa wa Mbeya, ila kwa sasa niko Dar es Salaam, napatikana Bunju Boko Chama. Biashara mimi nimesomea clearing and forwarding bandarini. Pia mimi sina mtoto, niko mimi kama mimi, naishi na kakaangu.
Sawa, gotta be Shen. Gotta what? Gotta be Shen. Huyu anafanya biashara kama unayofanya wewe Bwana Doto Magari.
Doto Mage.
Ni kweli, ni kweli mwenzangu huyo mjasiriamali.
Hem, tuambie watu kama nyinyi maokoto waga yakoje?
Nashangaa watoto wanamwachaje huyo.
Uhakika ama unga unga mwana? Nacheka.
Uhakika siwezi kumwangusha, uhakika huyo.
Uhakika.
Uhakika mzigo upo huyo.
Kwenye biashara yenu ni uhakika kuingiza maokoto au ni yale ya moja moja mpaka mtu aje kununua gari?
Ni lazima ongeze maokoto.
Amna kwa wiki mnaweza mkafika kiasi gani?
Hela nyingi bwana wewe. Oh, nione mimi ninavyong'aa. Hela nyingi.
Doto. Ah, Doto kiboko.
Okay. Mr.
Ifoless.
Right, hiyo ni profile yake ya kwanza. Hatuna time, naomba tuangalie reactions za warembo. Jamani, mmesikia maokoto yapo, jiongezeni.
3, 2, 1.
Au umeme umekatika jamaa.
Bila bila. Eh?
Watoto wana visa hawa, mtaondoka kwa miguu nyinyi.
Jamani, mnavyoelewa mambo ya bandari, mnaijua bandari?
Mambo ya DP World.
Mambo ya DP.
Watoto wamenuna hawa, hamtaki kwenda kupanda meli.
Jamani, unapoiongelea bandari ni unaiongelea bandari inayotoa mizigo, bandari hiyo inayotoa magari, bandari inayotoa kila aina ya kitu unachokiona kimetumwa kutoka nje kikaletwa hapa kimepitia bandari ndio.
Naomba niongee na Tausi kwa sababu Tausi ni binti ambaye anapenda kujoga mishahara ya watu.
Naona safari kapunguza.
Tausi huyu anafanya clearing and forwarding.
Be.
Maokoto yapo. Naona mauchuna tu hapo.
Kwanza ushamba na confidence ni vitu viwili tofauti.
Eh?
Ushamba.
Na confidence ni vitu viwili tofauti.
Okay, nataka kusemaje?
Yaani mwanaume hawezi ukakubali kuchezeshwa kama mwanasesere hapo stejini, alafu mwenyewe hajui kucheza.
Hajui kucheza.
Eh?
Suruali yake
Wewe unajua.
alafu bado
Wewe unajua.
Mimi naomba wakati mnamuuliza Tausi, Mr. Right naye Mr. Right, unajibu la kumjibu Tausi?
Yeah, nina neno.
Wewe Tausi unajua kucheza?
Okay.
Ndio.
Unajua kucheza.
Mr. Rice.
Naomba kuwekwe mziki. Tausi anapenda sana kubisha vitu. Mr. Right anacheza na ucheza ni kuone tofauti yako wewe na yeye.
Haya, tuone kama hujatolewa knockout.
Amesema Mr. Right mshamba. Nataka Mr. Right amjibu.
Yeye ndo mshamba. Ongea Mr. Rice.
Haya, unamsikia Tausi anasema hajamaliza, ehe.
Suruali yake imechanika.
Wewe huwezi kwenda mahali nguo yako ikachanika bahati mbaya.
Hajajipanga, yani hajajipanga. Mimi nimuulize kitu kimoja. Unahitaji mwanamke ambaye ni msafi?
Unaweza ukarudia kuuliza swali lako kama hutojali?
Unaweza ukarudia swali lako?
Yaani unahitaji mwanamke ambaye ni msafi?
Okay, naomba na mimi nikuulize swali. Cha kwanza umeniambia kwamba ni mshamba kwa sababu nimecheza kama mwanasesele. Kwa mantiki hiyo, sasa hivi Garabii akija kucheza hapa mbele ataonekana ni mshamba kwa sababu amecheza Mr. Right.
Mimi naweza kuigiza ulipokuwa unacheza hapo.
Naomba uigize.
Weka mziki, weka mziki. Weka mziki.
Huyo katumwa, kuna kitu.
Alafu na wewe mimi nitamuuliza Mr. Right
Hello, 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 Mr. Right. Hello, hello, hello,
Katokea wapi huyu jamani?
Hello, hello, hello,
Wewe sema unampenda, una lolote wote weusi, muongo. Unampenda wote weusi.
Okay, usiondoke, kaa hapo.
Eh? Doto anasema?
Anampenda.
Eh?
Anampenda huyo muongo, ndio maana kaanza mbali. Hana lolote, mikogo tu, mikwala hiyo. Wewe mchukue mtu wako,
Okay.
Eh.
mnaendana. Acha mambo yako, mnaendana wote watu wa Kisiju.
Jamani, kwanza amepatia kuigiza jamani alipocheza au amekosea?
Basi sawa, tunaomba iwekwe mziki.
Eh? Amekosea, amepatia? Wanaosema amekosea piga kelele.
Sawa.
Amekosea.
Sawa, Garabii. Yeye Mr. Right alivyocheza, akacheza akamuigizia na akasema yeye anajua kucheza. Uwekwe mziki acheze staili zake yeye ambazo hatakuwa kama mwanasesere tuzione. Hapana, mziki uwekwe tafadhali. Haya, Tausi nenda pale mbele utuonyeshe wanavyocheza wenye akili.
Sikiliza, sikiliza. Hatuna time. Kitu ambacho amekisema Tausi, comment yake haikuwa nzuri kiukweli. Kusema kwamba amecheza kama mwanasesere, mimi ndo nimemuomba acheze.
Na kusema kwamba ni mshamba.
Sawa. Mimi ndo nimemuomba acheze. Basi cheza. Na Mr.
Sasa Garabii atachezaje wakati hajui chochote huyo?
Right alicheza vizuri, si ndio?
Yeye aondoke naye tu mtu wake basi, alikuwa hana cha kuingilia.
Eh?
Sasa wewe unacheza nini hapa? Ona huyu atacheza nini mpaka watu situlizike? Hivyo Garabii, wewe umesoma bwana. Mtu unamuona kabisa huyu, maji ya jioni rangi ya mtume. Wewe mchukue mwenzio nenda. Wewe ndio hujui kucheza.
Doto bwana.
Haya, mwekeni acheze kama watu watafurahi. Haya, cheza. Haya, sio mwekee mziki gani labda.
Eti au
Tausi utakuja kupigwa na Mr. Right yoyote hapa mbele. Nakwambia ipo siku yako moja.
sema Tausi, wewe kwani alilolipata mwanzo hajalipata?
Yaani anakuja achezee vitasa.
Okay, sawa. Ilikuwa ni profile ya kwanza, eh? Si ndio, eh? Ambayo imetuletea mpaka Tausi akaleta hii comment na
Nilichogundua ni kwamba Tausi anapenda kutrend, anapenda matusi.
Umeona eh?
Alokula mwanzo hayakumtosha.
Anapenda kiki. Mr. Rice mdogo wangu, unaweza, una baya kama Nyamwiga. Achana na set type yako hiyo.
okay, sawa.
Na akamkuta Mr. Right wa leo mpole.
Tuangalie profile ya mwisho ya As Per Why yupo single. Bro, karibu.
Nilikuwa na mahusiano na mwanamke ambaye yuko vizuri kimaisha na ni mtoto wa mtu mkubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania naweza nikasema. Nimeishi naye vizuri takriban kama miaka miwili nyuma. Cause baadaye mimi kuamini kwamba yeye ndo atakayekuwa mke wangu, lakini kuna tukio ambalo lilifanya kwangu ambalo mimi sikupendezewa nalo. Mke wangu alishika ujauzito. Yaani tukiwa bado kwenye mahusiano alishika ujauzito, na baada ya kushika ujauzito akaniambia kwamba ule ujauzito ni wa kwangu mimi. Ila before mimi nilikuwaga sitaki masuala ya mtoto kabisa. Lakini alivyoniambia yeye kwamba ana ujauzito, nilisema sawa. Nilifurahi kusikia kile kitu kwamba ni sawa, kama ni mjamzito basi mimi nipo tayari kulea ule ujauzito. Na kwenye maisha yangu mimi pamoja na familia yangu, ukoo wangu, hatukuwahi kumwambia mwanamke atoe ujauzito. Yaani hiyo kwetu ni sumu. Kwamba ikitokea mwanamke ana ujauzito basi ni sawa, tupo tayari kulea. Sasa alivyoniambia na ujauzito nikamwambia okay, sawa nitalea. Yeye akaniambia kama vipi tutoe. Nikamwambia hapana, damu yangu mimi haijawahi kutolewa.
Na ukitoa kuna mawili, unaweza ukapoteza uhai au vipi. Kwa hiyo cha msingi, kwa vile mimi niko na kazi nzuri ambayo naamini kabisa nitakuhudumia na nitakupangia chumba tutakaa wote, I mean. Kwa hiyo tulee tu. Akanambia sawa. Tukaendelea kuishi, nikamchukua nikaa naishi naye sehemu moja kwa bro. Bro naye alivyojua kwamba mke wangu tayari ni mjamzito, ikabidi atoke pale tunapokaa wote, akaenda kutafuta sehemu yake kupanga ni chumba chake. Kwa hiyo nikaa nakaa mimi na mke wangu wawili. Nimeishi naye nikaanza kusikia tetesi kwa marafiki zake yule mwanamke kwamba ile mimba sio ya kwangu mimi. Aliumwa nadhani, ilikuwa kama amefikia kama miezi 8 akaumwa kama amelazwa. Wakati ameenda kulazwa alitokea home ambako anakaa na mimi. So
Huyo mtoto wa mtu mkubwa. Huyo mtoto wa mtu mkubwa hapa Tanzania.
yeah.
Okay.
Baada ya kutokea kwangu kuna baadhi ya mabegi nini alikuwa kwangu. Sasa wakati yuko hospitali akawa amempigia pachangu, mimi niko na pachangu. So akampigia pachangu kwamba bwana, mimi naumwa sana. Nenda pale kwa pachako kamwambia akupe begi langu jeusi. Kwenye begi kuna kidaftari kidogo ambacho kina kadi ya clinic. Ila sitaki ajue pacha yako hicho kitu, nataka unichukulie wewe alafu uniletee hospitali. Pachangu akasema sawa. Kabla ya kufanya chochote pachangu akanipigia simu, bwana mimi nimeagizwa 1 2 3, kwa hiyo vipi nipeleke? Nikamwambia hapana. Mwambie uko busy na kazi. Kama ataweza aje yeye mwenyewe au nimpelekee mimi. Akasema sawa, mimi simpigii wala sitompokelea simu yake ili aweze kukupigia wewe. Nikamwambia okay fine. Kweli baada ya muda akapiga simu, bwana kuna 1 2 3, naomba niletee begi kama lilivyo, kwamba linaambia naumwa, kwa hiyo naomba niletee begi hospitali. Nikamwambia sawa. Akanambia usitoe chochote kwenye begi, lete begi kama lilivyo. Nikamwambia sawa. Baada ya muda kidogo akasitisha, akamwambia basi acha, nitakuja siku nyingine kuja kuchukua. Hiyo ni story ya ukweli kabisa, so fake. So nilikaa nikafikiria kwa nini ananiambia nisiangalia ndani ya begi kuna nini.
Tuifanye story yako iwe fupi. Mwisho kilichosababisha mpaka mkaachana kiwe nini?
Mwisho wa siku nikafungua lile begi, nikaangalia kitu gani kilichopo, nikakutana na kadi ambayo imeandikwa jina la mwanaume mwingine. Kwa mantiki hiyo nikaja kujaji kwamba ule ujauzito sio wa kwangu.
Kwani wewe siku zote hizo ulikuwa hujawahi kuiangalia hiyo kadi mpaka mimba nafika miezi 8? Alikuwa anaendaje clinic?
Hapana, alikuwa anaenda yeye mwenyewe.
Na ukuwahi kuulizia maendeleo yoyote kuhusiana na kadi usome?
Sawa. Nishawahi kuuliza, lakini aliniambia kwamba mimi ni mtoto wa mtu mkubwa, kwa hiyo sio lazima niende na mtu. Sawa. Yaani natamani kumtaja lakini nadhani itakuwa sio vizuri sana. So akanambia mimi ni mtoto wa mtu mkubwa, kwa hiyo itakuwa si vizuri sana kwenda na mtu. Nikamwambia okay fine. Ndio mwisho wa siku baada ya kuona ile kadi niliumia sana na sikuweza kumwambia kwamba nimeona kadi. Nikabaki nalo mimi kama mimi mpaka akajifungua. Baada ya kujifungua mama yake akaniita nikamuone mtoto, nikaenda kumuona, nikampelekea zawadi hivyo. Mpaka leo ninavyosema sijawahi kumwambia chochote, labda aje asikie the way ninavyoongea sasa hivi, lakini sijawahi kumwambia chochote mpaka leo.
Kwa hiyo anajua mko pamoja bado ama anajua mmeshabwaga?
Anajua kwa sababu yuko na mtu mwingine tofauti na mimi.
Okay. Pole sana, pole sana Bisheni, na upo kwenye stage ambayo ni sahihi kabisa. Ondoa shaka, taa kuzimwa toka tumeanza. Pengine utampata mtoto mkubwa mwingine hapa hapa. Sababu mkubwa mtoto ambaye ana akili timamu kazaliwa fresh. So you never know. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
3, 1.
Doto, unahisi Mr.
Naam.
Right kafeli wapi?
Hawa watoto nuksi tu waongo. Wanamwekea roho mbaya tu. Hana lolote watoto, wanampenda ukiona hivyo.
Kwa hiyo Mr. Right hana tatizo.
Hana tatizo, wanampenda tu. Sema si unajua anataka kupata kiki watoto. Atokee tu mmoja jamani, acheni mambo yenu. Mtampa $100 mimi. Akae kwa Mr. Laisa. 100 muitaki. Huyu alocheka, ana haraka huyu, acho 100 hii. Nenda pale kwa Mr. Right. Nenda mtoto kanyooka black huyo, Mozeyobo muoni huyo. Tuko naye live.
Okay. Mimi naomba tupambane na Golden Girl sasa hivi kwa sababu ndio hivyo tumefikia ukingoni ukingoni.
Shughuli imekuwa nzito.
Yeah.
Shughuli imekuwa ngumu.
Shumi kwangu.
Golden Girl ni
Rahisisha kazi.
Ami sasa unavyotutesaga kijuaga yeye girl. Unavyotutesaga.
Shamjua Golden Girl wewe, ukishatajiwa wewe utatupeleka kulia kushoto kulia.
Mimi niotee. Naomba niotee.
Tunaomba ututajie Golden Girl.
Otea.
Golden Girl ni Shakira.
Apatia.
Amekosa.
Otea.
Haya, naotea.
Alafu nadhani Golden Girl mwenyewe ameshajijua.
Dora.
Golden Girl ulijijua, naomba utoke mbele.
Hajajijua bwana.
Tina.
Golden Girl ambaye amejua naomba atoke mbele.
Toka mbele, bahati imekuangukia.
Amejijua? Ndio yeye.
Yeah.
Mpe mic kwanza tuambie alijuaje kama ndio yeye.
Kajijua toka mwanzo kwamba yeye ni Golden Girl.
Au umejijuaje kama wewe ni Golden Girl?
Kwa nini katoka?
Oya.
Kwa sababu aliniangalia sana. Wewe ulipokuwa umeniziba hivi, aliangalia wote. Hasa aliporudisha hivi, alipotabasamu nikajua tu.
Ukaona macho.
Mbona wengi wameangaliwa?
Macho yalikuona.
Golden Girl ni Jacqueline. Na wakati ananinongoneza Mr.
Golden Girl ni Jacqueline.
Right kwamba Golden Girl ni Jacqueline, Jacqueline alikuwa anaangalia huku.
Na wewe ukamwangalia Jack.
Akaanza kutabasamu. Sasa mimi nilipoona ananiangalia, nilipogeuka kumwangalia nikakwepesha macho kujifanya kwamba namwangalia mtu mwingine, lakini still Jack akaanza kuniangalia anatabasamu.
Ah.
Akijua kwamba ni yeye.
Akijua kabisa kwamba ni yeye.
Ni yeye.
Okay.
Na ndio maana wakati nasema Golden Girl atoke mbele, yeye alikuwa anacheka.
Okay.
Yes.
Basi sawa. Jack, sogea hapo. Sogea hapo. Doto Magari anasema dodo limekuangukia hilo. Si ndio Doto?
Mtoto kanyooka ana baya kama Nyamwiga. Mtoto si unamuona? Futi 6 nchi, nywele zake rasta zake za maji ya moto aka. Oya Mr. Right. Dodo lako ndo hili sasa.
Okay. Bwana Bisheni.
Naam.
Bisha nawe utafunguliwa kwa Jackie. Sogea pale, mpige saundi zako tuone vile ambavyo unabubisha na kama atafungua mlango. All the best bro.
Mwaga cheche bro.
Sogea pale.
Labda nikwambie kitu ambacho kifahamu. Napenda mwanamke ambaye anajitambua, anajiheshimu kama wewe, na naamini kabisa wewe ni mama bora wa baadaye kwa watoto wangu. Please Jack, nakuomba mami, nakuomba, nakuomba. Najua utakuwa unahisi labda tunaigiza labda, lakini hapana. Moyo wangu unanishuhudia
Kama Uchebe na Shilole.
mazuri zaidi kwako baby.
Uchebe.
Hii inaitwa mtoto wa kiume.
Good love, good love.
Mtoto wa kiume anapiga goti. Ni zamu ya Jackie sasa.
Yuko chini hapo, mpatie majibu yake tafadhali.
Mi sijampenda.
Mwanangu rangi hiyo. Rangi imekuponza hiyo. Mwanangu rangi imekuponza hiyo.
Doto, naomba nimsikie Doto. Doto unasemaje?
Rangi imemponza mwanangu.
Nini?
Galabi rangi hiyo.
Rangi imemponza.
Rangi imemponza, rangi inachukiwa hiyo.
Jackie, unamliza mtoto wa kiume.
Eti rangi.
Jackie, unamfanya mtoto wa kiume anatoa machozi. Jackie.
Kwanza mi mwanaume akilia namuona dhaifu, mi sitaki.
Rangi ya madeni hiyo. Galabi rangi ya madeni hiyo, sehemu yote haikubaliki.
Asa jamani, sikawa dhaifu kwa ajili yako. Hautaki mwanaume awe dhaifu mbele yako kwa ajili yako?
Sitaki.
Ah, hii imeenda.
Machozi yanamtoka kweli.
Hii imeenda. Bingwa
Okay. Mr. Right. Pole sana. Tumekupambania lakini
No, bila wewe siwezi.
Mr. Rais umekumbuka madeni ni mbona lia? Wewe njoo huku. Njoo kwa Doto Magari huku.
Hamna kitu nachofanya unakosea. Kila
Doto, umeyataka yote haya kutaka Mr.
Mr. Right.
Right alie.
Wale mtoto muongo huyu Garabii huyu ajifanya ajificha mgongoni.
Pole sana bro. Pole sana.
Jackie, angalia haya machozi mdogo wangu.
Haijawa riski, haikuwa riski.
Muone huruma kijana wa watu.
Mapenzi sio huruma.
Na kwenye stage ya Mr. Right hautulazimishi. Ikiwa kama haijawa riski, basi sio riski. Sawa eh? Jackie amekataa na hii inakuwa ni bahati mbaya kwako. Hivyo nilikuwa nakuomba nikushukuru kwa muda wako na njia hii hapa. Asante kwa kushiriki.
In my life you're my sunshine. In my life you're my destiny. Moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Okay.
Doto, baada ya kuona hiki chote ambacho kimetokea hapa, ambacho kimeendelea, una neno gani la kusema?
Hamna mahusiano na mambo mengi, ndio yalivyo hivyo. Mahusiano
Sasa kwa nini ulikuwa unasema Mr. Right rangi imemponza?
huwezi jua huyu kamkataa kwa nini.
Eh? Wewe unahisi kamkataa kwa sababu gani?
Kuna vitu vitatu vinavyoambatana kwenye mahusiano. Labda muongo Mr. Rice, sijui umenielewa?
Mr. Nani?
Mr. Rice labda muongo.
Mr. Rice.
Ndio huyo huyo muongo. Labda nao rangi imemponza huyo, apende watu weusi ana allergy nao.
Ehe. Ehe.
Cha tatu ufupi. Kwa hiyo ana vigezo vingi vya kukataliwa. Lakini naye anaweza akawa muongo naye, baadaye akamzungukia.
Na
Hapa tu kataka kupata kiki brandi.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Lakini ndugu yangu vitu vitatu, uongo.
Na katika yale mambo matano ambayo Doto alikuja nayo ameshaongea mpaka mawili.
Nafikiri tuachane nayo kwa sababu Doto naye alichanganya unajua.
Anatuvuruga, yani uvumilivu bado lipo.
Nafikiri tusidi na yale mambo matatu. Labda mimi nimuulize tu, kwa nini uchane nywele?
Hamna, ndo luka yangu. Si unajua brand hii ndo brand bwana. Kana pia unajua kile. Wewe mbona unafanya mazoezi? Si ndo brand yako?